Jioni ya leo nizungumze kwa habari ya ukombozi. Ukombozi. Shetani akiyateka maisha ya mwanadamu, akiyakamata maisha ya mtu, shetani hana historia ya kunyang'anywa mateka au mawindo na mwanadamu. Hana historia. Unapojaribu kwenda kwa waganga wa kienyeji ati nimerogwa, shetani hana historia ya kunyang'anywa mawindo yake na mwanadamu. Hana shetani. Shetani wengine wanamchukulia ni wa kawaida kawaida. Tulio na Yesu Kristo tunamuona sio lolote, si chochote, kwa sababu ya jina moja la Yesu Kristo. Nje ya hapo shetani sio wa mchezo. We alifanya vita mbinguni, anamnyenyulia misuli Mungu. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Shetani anataka kukaa kwenye kiti cha mfalme Mungu. Shetani ukifanya mchezo, shetani sio wa mchezo kama unavyofikiri. Akikamata ndoa yako, akikamata watoto wako, akikamata biashara yako, si wa mchezo. Hakuna mtu, Biblia inasema hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia. Nafsi ya mwanadamu ina gharama. Unapochezea chezea maisha yako, Mungu moyo wake unaumia. Jioni ya leo nakuletea habari za ukombozi, habari ya kukutoa kwenye mikono ya adui shetani. Najua vile ulivyoonewa, najua maisha yako jinsi yalivyopigwa, najua wachawi walivyokuchezea, najua ndoa yako ilivyopigwa, najua afya yako ilivyoharibika. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, hayuko mganga wa kienyeji, hayuko mtu yeyote aweze kukusaidia nje ya Yesu Kristo. Hayupo isipokuwa mwanaume Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Yeye peke yake ni utoshelevu wa maisha yetu. Yeye anaweza kukusaidia, anaweza kukutoa mahali penye mateso, anaweza kukutoa mahali penye shida. Mkombozi ni nani? Mkombozi ni Yesu Kristo. Yeye ni utoshelevu kwetu. Ukiona tunatembea tunatamba watu wa mahali hapa, ni kwa sababu Yesu yuko ndani yetu, kiboko ya wachawi yuko ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe, libarikiwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nje ya hapo sio salama. Sikia, nje ya Yesu Kristo, sikia wewe,